Nataka kuongelea siku ya leo, kwa majina wanaita Frank. Mimi ni Mkenya na natoka Kisii County. Vile mnajua sisi wa Kisii tumeamua kutafuta njia yetu ya kupenya kivyetu, hata kama kuna matusi kidogo kidogo, na sisi ni wanaume, na sisi ni wanaume ambao walitahili na tuko ready kuingia kwa kinyang'anyiro ya urais. Kuna mtu nataka kuongeresha ambaye anaitwa Oscar Sudi, Mr. Oscar Sudi, MP sijui ni Kapsabet ama ni wapi? Kapsaret. Oscar Sudi, huyu jamaa hakuenda shule yote. The only certificate yenye Oscar Sudi ako nayo ni birth certificate. Na ukimuuliza hiyo birth certificate unaweza kosa hana. Kenye kinanipatia hasira ni kwamba Oscar Sudi mwenye hajaenda shule, Oscar Sudi mwenye hajui hata vile bibi wanatongozwa yeye ni kuletewa, anasimama mbele ya mic kutusi Fred, Uncle Fred Matiang'i. Leo hii Oscar Sudi anasimamisha kitu yake kutusi Fred Matiang'i. Unatusi mtu mwenye alikuwa lecturer university. Oscar Sudi, wewe unaonanga university kwa majina. Hujaifika huko ndani ujue ni nini kinafanyika huko ndani. The only time Oscar Sudi nakumbuka ulienda kwa university ni wakati mlikuwa mnafukuza Mluya atoke kwa ile university ya Moi, mkamfukuza akaenda. Hiyo ndio siku nadhani ulikanyaga university. Leo hii Oscar Sudi unasimama unatusi Fred Matiang'i. Wacha nikwambie Oscar Sudi, hii madharau ndogo ndogo uko nayo kama ya malaya itakuja kuisha. Hii madharau mko nayo ndogo ndogo nyinyi Oscar Sudi na hao watu wa UDA. Hii madharau yenu mko nayo ndogo ndogo ya yenye mnasimama mnatuambia eti sisi wa tisini watu wawili. Yenye mnasimama kutuambia eti Matiang'i ako na kichwa kubwa. Mimi sikuambia Oscar Sudi, hatukwambia mama yako asikuzae na kichwa kubwa. Kama uko na kichwa ndogo, enda uulize mama yako mbona ulizaliwa na kichwa ndogo. Kuita mtu ako na kichwa kubwa inamaanisha unataka kukula yeye kutoka nyuma, umeshindwa. Oscar Sudi, nataka ukuwe na heshima kwa wanaume. Kama hii ndio siasa mnapiganga ya kutusi Matiang'i, wacha tu niwaambie ukweli. Kuna wenye hapa watakataa waseme ho ho ho, lakini chenye najua of sure William Ruto 2027 anaenda nyumbani. Na akienda nyumbani kuna watu nataka washikwe wawekwe ndani. Mtu wa kwanza ni Oscar Sudi. Huyo ndio nataka mtu wa kwanza ashikwe awekwe ndani. Bro, utapatiwa time yako ya kuwekwa. Mtu wa kwanza wa kushikwa ni Oscar Sudi. Kwanza aulizwe kama ako na birth certificate ya kuishi hapa Kenya. Juu huyo jamaa hata birth certificate hana. Mtu mwingine ni mtu anaitwa Murkomen. Murkomen anavalia shati ya 7 million. Saa ya 700,000. Watu huko Turkana wanaishi kwa ufukara. Hakuna maji. Si pesa yangu, ni pesa yenye ameiba. Hiyo si wivu, ni kuambia mtu ukweli. Huwezi ukaiba pesa za mtu, pesa za Wakenya, wewe unataka kujitayarisha wewe mwenyewe. So, mtu wa pili mwenye atashikwa awekwe ndani ni Murkomen. Mtu wa tatu ni Mr. William Ruto. Huyo kwanza vile nani anaapishwa tu hivi, makachero wanatumwa kwa nyumba yake. Hata kama watapata bibi wa William Ruto, washike kwanza wapeleke ndani, ndio William Ruto afuate yeye huko. Awekwe ndani ndio watupee zile pesa yenye wameiba. Hizi pesa zenye wamekusanya Kenya hapa, ndio unaona Oscar Sudi amemea akili sasa ya kusimama mbele ya raia akitusi Fred Matiang'i. Unatusi mtu mwenye mwanaume amezaa kama wewe. Unatusi mwanaume ako na mayai mbili kwa miguu yake kama wewe. Unatusi mwanaume mwenye umeoa dada yake kutoka Kisii. Wewe Oscar Sudi, tunaongojea ile siku yenye utafika Kisii tu hivi. Kama ulitailiwa, tutatafuta kamba wewe Oscar Sudi. Hatutakutaili na kisu. Tutakukata hiyo kitu ama makende moja juu hiyo ndio inakusumbua. Huwezi ukatusi inilo wako. Huwezi ukatusi inilo wako.
Hiyo ni matusi. Hiyo ni matusi.
Mimi nataka kuambia, nyinyi pigeni kelele, lakini nataka kuambia ya kwamba Oscar Sudi chenye kitafanyika kwake ni kitu moja.
Hapana, hadi ya bunge
Sisi
mtu aweke heshima kwa
wacha niwaambie, unaona hawa watu wote wenye wanapiga kelele hapa, hawa watu wenye wanapiga kelele ni mtu Mwenye anasimama hapa anatusi kabila
Kwenda huko bwana. Hapana.
Hii ni bunge bwana, hii ni bunge, hii ni si ya TikTok.
zingine.
Hata spika mwenyewe angemruhusu.
Eh?
Nyinyi hata huyu anatusingia watu hapa na
Hapana, si hivyo bwana.
ukisikia ni Mkisii anaongea hapa ni mnaongea.
Ah ah.
Ita.
Hii ni bunge bwana. Hapa ni nini?
Hizo vitu tulishawacha kutusiana Vitu za watoto bwana.
Okay. Chenye nataka kusema ni hii. Tufanye hivi. Hawa wanasiasa wote vile tuko hapa hakuna mwenye ako ni ndugu yake.
Otike.
Na wote vile wako hapa ni watu wenye wameiba pesa. Na lazima tuwaambie mtu mwenye ameiba pesa.
Ati hii ni bunge, bunge gani hiyo?
Na kama mtu ni shetani, ni shetani. Mwambie kwa jina yake. Wacha kutetea mtu eti sasa eti yeye ni mzuri kivipi? Kama mtu ameiba pesa mwambie wewe ni mwizi. Kama mtu ni mchawi mwambie wewe ni mchawi. Kama mtu ni muongo mwambie ni uongo. Wacha kwanza kupigia watu kelele hapa eti mtu ameongea vibaya.
Matiang'i ako na kichwa kubwa, hiyo ni ukweli.
Kitu ingine nataka kuongelea.
Kwani
Kitu ingine nataka kuongelea ni moja.
si kichwa yake ni kubwa.
Vijana wenye mko hapa nyinyi nyote. 2027 tunaenda kwa uchaguzi.
Hii ni TikTok.
Na hii uchaguzi inahitaji nyinyi nyote.
Hii ni bunge. Ni tofauti.
Hata wewe wenye wanaongea hapa vibaya, hii uchaguzi inawahitaji.
Kwani yeye ni alizaliwa peke yake?
Na hii uchaguzi inahitaji hata huyu usiku wa manane.
Wacha kupoint usiku
Kitu wenye ningewaomba ni moja. Mtoke mtafute ID. Mtoke muende mshike ID na mshike kura. Hiyo tu peke yake ndio inaweza tusaidia tutoe huyu nyang'au mwenye ako State House. Sasa mwenye ameweka kuja.
kumtoa.
Shika. Hebu leta hiyo.
Wewe uko sawa, umetaelewa.
Leta.